Jinsi ya tukio lilivyotokea ni kwamba walikuja vijana wawili milango ya saa 9 ikiwa sisi sote tumelala, lakini kuna kakaangu ambaye anakaa hii nyumba hii niliyoiegemea. Kwa bahati yeye alikuwa kidogo tumbo linamsumbua na alisikia baadhi ya vishindo vishindo, kwa hiyo akachungulia kwa dirishani pale akaona lile tukio linafanyika. Kwa hiyo akanipigia simu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko ndani nimelala. Akaniambia hebu toka nje, kuna jamaa wanavunja kibanda. Sawa, mimi nikatoka, sikufungua mlango lakini nikachungulia kwa dirishani, kwenye dirisha la mamangu. Kwa bahati nikaona jamaa, nikaona kivuli, yani vivuli ambavyo vinafanya hiyo shughuli. Kwa mujibu wa vile nilivyowaona ni kwamba wamejifunga vitambaa usoni. Nikajua kwamba hawa sio watu wema. Mimi nikaingia chumbani kwangu, nikachukua bunduki tunaita shotgun, nikaweka marisasi mawili kama ulinzi. Nikatoka nje taratibu, nikafungua mlango taratibu, nikaenda mpaka pembeni ya mwisho wa nyumba yangu. Baada ya kufika pale, kwa bahati wale jamaa walikuwa washabahatika tayari washafungua kufuli. Wanafungua kile kipecho kile kwichi kwichi kwichi, wanataka kuingia ndani. Mimi nikawauliza kistaarabu tu, ili kama ni watu wa kukurupuka wakurupuke wakimbie. Jamaa, mnafanya nini hapo? Jamaa wakajibu, kwani wewe unataka nini? Unasemaje kwani? Wakiwa wanatoa visu na kunifata. Na kutokana na kwamba pale nilipo na kilipo kibanda au mlango wa kibanda ulipo ni masafa mafupi, kwa hiyo lazima nichukue maamuzi ya haraka ili nisije nikadhurika mimi. Ndipo niliponyanyua bunduki na kufyetua, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya nikampiga kwenye bega, nafikiri bega la mkono wa kulia. Ndipo kila mmoja alipotawanyika na kukimbia, yule mmoja akiwa analalamika, ushaniua, ushaniua. Kwa bahati mimi nikarudi ndani. Baada ya kurudi ndani nikabadilisha nguo, kwa sababu ni tukio ambalo sio la kawaida. Nikabadilisha nguo kwa nia na lengo la kwenda kubadilisha nini, kwa nia ya kwenda kituoni. Nikabadilisha nguo nikaenda kituoni, lakini nilipofika pale kituoni, bahati nzuri nikamkuta yule mtuhumiwa amefika pale na ameanguka chini akiwa anatoa maelezo. Basi mimi nikawaita askari pale, nikamwambia bana, huyu jamaa mimi ndio nilomfanyia tokeo, lakini walikuwa wakiiba. Okay. Kwa hiyo wakanichukua maelezo ya kutosha, wakaja askari wa vitengo, wa ziada, wa upelelezi, tukaja katika eneo la tukio. Kwa bahati nzuri tukakuta funguo 74 ambazo walikuwa nazo wao. Tulizihesabu tulikuwa tupo kituoni pale Makadara. Na kiufupi walijitosheleza wale maaskari kwamba lilitokeo kweli lilikuwa ni la hatari. Tukarudi kituoni, tukaendelea na mipangilio mpaka kiasi saa 12 mimi nikaruhusiwa kutoka, nikaja zangu hapa. Lakini wakati nafika hapa tukaokota funguo nyingine ambazo walizitupa wakiwa wanatembea kwenye hii njia hii. Nazo nilizichukua, lakini nilizikamata kiusalama. Tukakamata na tochi ambayo walikuwa wakitumia katika kuvunja. Kwa hiyo nikavipeleka, nikaongeza ushahidi kituoni. Basi hivyo ndio ilivyokuwa.
Naye kamishna msaidizi wa mkoa Mjini Magharibi Richard Tadei Mchomvu anathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 9 na dakika 45 za usiku huko eneo la Mti Ulaya liko katika mji wilaya ya mjini mkoa wa Mjini Magharibi. Kuna mwananchi anaitwa Ramadhan Jusa, yeye ana miaka 43, ni mkazi wa mtaa huo wa Mti Ulaya. Akiwa nyumbani kwake amelala, alisikia nje kuna kama watu wanatembea na kelele, vishindo jirani na duka la jirani yake. Baada ya kusikia vishindo hivyo na hizo kelele, akachungulia kwenye dirisha kuangalia, akaona watu wawili wako kwenye mlango wa duka la huyo jirani yake na mlango umefunguliwa. Alivyoona hiyo akatia shaka kwamba huenda ni wezi. Akatoka ndani ya nyumba akiwa na silaha yake aina ya shotgun kwa lengo la kutaka kujua nini kinachoendelea. Baada ya kutoka nje, jirani na duka hilo akauliza wale watu, akawaita, nyinyi kina nani, mnafanya nini hapa? Wale wakamfuata wakiwa na silaha za jadi, visu na mapanga kwa lengo la kumjeruhi, wakimuuliza kwa nini anawafuatafuata. Kwa kuwa alikuwa na silaha yake akajihami, akafyatua risasi moja hewani ikamjeruhi mmoja begani. Kwa hiyo wakakimbia, lakini kwa bahati nzuri yule ambaye alikuwa amejeruhiwa akaanguka chini. Alivyobaini kwamba ameanguka chini, alitoa taarifa polisi. Polisi wakafika eneo la tukio, wakakuta kweli duka hilo limevunjwa, kwa maana ya kufunguliwa funguo kwa mastaki, na eneo la tukio wakakuta funguo bandia 78 ambazo zinaweza kufungua kufuli mbalimbali. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu alikamatwa na polisi na kupelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja ambako sasa hivi yuko anapata matibabu akiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi. Mtuhumiwa huyu baadaye polisi walipofika walimgundua na walimhoji, akajieleza kwamba jina lake anaitwa Mohamed Haji Juma, ana miaka 47, lakini sasa kwa sababu ni mhalifu mkongwe wa miaka mingi, polisi walimgundua kwamba jina lake la umaarufu katika matukio ya uhalifu anaitwa Mudi Mbogo. Kwa hiyo ni mtuhumiwa sugu, yuko mikononi mwa polisi, na kama ambavyo niliwaambia waandishi wa habari kwamba kuna funguo bandia ziko hapa mjini zinasumbua. Kwa hiyo kwa bahati nzuri, kwa uweledi na jitihada za huyu mwananchi tumefanikiwa kupata funguo bandia hizo ambazo zilikuwa ni kero kwa maduka mengi hapa mjini. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kuwahamasisha wananchi kushirikiana kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu usitokee kwenye maeneo yetu, na pale ambapo tuna uwezekano wa kuzuia tujitahidi. Ninachotia msisitizo tu ni kwamba wakati wa kuzuia uhalifu, kupambana na wahalifu, tusitumie nguvu za ziada ambazo zinaweza kuleta madhara. Kwa huyu hakutumia nguvu za ziada kwa sababu wale walikuwa na silaha za jadi, walikuwa wanataka kumdhuru. Lakini natoa wito kwa wananchi wengine ambao wanaweza wakaona mtu anafanya uhalifu, anaiba, anafanya hiki na kile, wanatumia nguvu kubwa ambazo zinamletea madhara. Tutumie nguvu za wastani, lakini tujulishe polisi au vyombo vingine, achukuliwe ili taratibu za kisheria zichukuliwe. Na kwa wezi wahalifu, na kama ninavyoendelea kusema ni kwamba kwa sasa mkoa wa Mjini Magharibi sio eneo sahihi la kukaa wahalifu, sababu tuko jirani na wananchi. Kama unavyoona tukio hili, mwananchi amereact, dakika mbili amepiga simu polisi, askari wamekwenda, wamemsaidia, wamefanikiwa kuokoa duka hilo ambalo mali nyingi ingeibiwa. Kwa hiyo sisi na wananchi tuko pamoja, tutahakikisha kwamba mkoa wa Mjini Magharibi wahalifu hawaishi. Hapa tunataka watu wema. Na ukiingia hapa unaweza kuingia ukaona ni jambo rahisi, lakini kutoka ukiwa umeiba mali za hapa itakuwa kazi ngumu.